Takriban wanafunzi 962,512 walifanya mtihani wa KCSE mwaka 2024 kati ya wanafunzi 965,501 waliokuwa wamesajiliwa. Hii ni idadi kubwa zaidi ya wanafunzi kwa zaidi ya miaka 4, ikiwa ni ongezeko la asilimia 7.19 ikilinganishwa na mwaka wa 2023. Miji mikuu kama Nairobi na Kiambu ilisajili zaidi ya wanafunzi 40,000 kila mmoja, huku kaunti kama Lamu ikiwa na chini ya wanafunzi 4,000, ikionyesha tofauti ya kikanda katika upatikanaji wa elimu ya sekondari. Takriban asilimia 50 ya wanafunzi walipata alama ya D na chini yake. Idadi ya wanafunzi waliopata alama ya C chanya na zaidi inayowezesha kuingia moja kwa moja katika vyuo vikuu imefikia 246,391, ambayo ni asilimia 25.53, ongezeko kutoka asilimia 22.5 mwaka 2023. Shule za ngazi ya tarafa zilisajili asilimia 49 ya jumla ya wanafunzi, lakini zilichangia kwa kiasi kikubwa alama za chini D na E. Hii ni kinyume na shule za kitaifa zilizochangia alama za juu zaidi A na B chanya. Kwa mara ya kwanza tangu KCSE ilipoanza, idadi ya wanafunzi wa kike imekuwa kubwa zaidi kuliko ya wavulana. Idadi ya wasichana imeongezeka kwa takriban asilimia 3, ambapo 482,515 walifanya mtihani wakichangia asilimia 50.10 mwaka 2024 ikilinganishwa na asilimia 47 katika miaka iliyopita. Wavulana walichangia asilimia 49.90 wakiwa 481,657. Kuhusiana na udanganyifu katika mtihani, matokeo ya wanafunzi 2829 yamezuiliwa kwa tuhuma za udanganyifu, wakisubiri uchunguzi utakaochukua siku 30. Matokeo ya wanafunzi 844 yamefutwa na angalau maafisa 90 wanatarajiwa kuchukuliwa hatua za kinidhamu. David Kagina, K24, Nairobi.